Za maisha na Saadati TV.
Jitambulisha mwanzo. Kuna watu wengine hapa najua ni wageni kabisa, hawajawahi kuniona. Ila kuna wengine tumeshawahi kuonana. Mimi naitwa Assistant Inspector Alfred Maunja, ni polisi wa kata ya Kunduchi. Nipo kwenye kata hii tokea mwaka 2022. Na kwa hiyo eneo letu huku na miezi kama 6 hivi sijaonekana ili eneo. Lakini nilikuwa niko likizo na changamoto zingine zikanifanya siweze kuonekana kirahisi. Mara nyingi kwa akija hapa anakuja mkuu wa kituo kwenye vikao, si ndio? Sasa mkuu wa kituo umeona sasa hivi hayupo, eh? Amekwenda likizo. Sasa na mimi ibidi nishike nafasi yake kama alivyonishikia nafasi yangu ya kata. Au hii? Kwa hiyo mimi ibidi nimshikie kwa muda. Ila akirudi na mimi nakuwa nafasi yangu na yeye kwa nafasi yake. Ila mwanzo nilikuwa sipo kabisa. Kwa hiyo ibidi afanye nafasi zote mbili nikiwa huko. Hivyo hivyo kata ya Kunduchi ina mitaa 6. Mtaa huo Tegeta ni mmoja kati ya mtaa wake. Ila kuna mabalozi wa kutosha. Mheshimiwa balozi wa mtaa wetu, mimi nikupongeze. Angalau wewe watu wako wameitikia. Wamekuja hata kama ni wachache lakini wamekuja. Mimi niwapongeze jamani. Mimi wakati nafundishwa mambo yetu ya kisoja, askarini ni tofauti na huko. Askarini aliyekuja ndo anakula kazi. Aliyedoje ndo kashapona hivyo. Sisi tunaelewana. Wewe ndo utakayesakamwa, utasemwa, lakini kumbe sio wewe uliokosea, wewe ndio mwenye nidhamu ndio uliohudhuria. Yule ambaye hakuja, yeye ndo kashasalimika hivyo. Au hii? Sasa mimi hapa kwa huku ni vice versa. Aliyekuja maana yake ameheshimu mamlaka na anataka maendeleo ya mtaa wake. Tunaelewana jamani? Pia tunashawishi, sisi tunatoka nyumbani, kuna chumba hiki, kuna nyumba hiki, kuna nyumba. Basi unamshawishi hata mwenzio, hata kila nyumba mkitoka wawili akija mmoja, basi nyumba inakuwa afadhali. Kwamba sasa tunaondoka hapa na ujumbe huu mzuri tunaenda nao kule mtaani, afu wengine afanyaje? Hawaupati, hawajui nini tumeongea huku. Ila wao ndio wa kwanza kwenda kuwafanyia fujo walimu kule. Au hii? Haya. Baada ya utambulisho kama nilivyowaambia, mimi ni polisi wa kata ya Kunduchi. Lakini pamoja na kuwa polisi wa kata ya Kunduchi, nikasema niwaeleze tu uzoefu wangu kidogo. Mimi kabla ya kuja huku nilikuwa ni polisi mpelelezi nyewe nasema. Nilikuwa afisa upelelezi kule idara ya upelelezi Kinondoni, Oysterbay kule. Baada ya hapo afande IGP alipendezwa akaamua kuniteua mimi kuwa polisi wa kata ya Kunduchi. Na jukumu langu likawa ni moja tu, kuhakikisha Kunduchi inakuwa salama. Basi nilitekeleza wajibu wangu ninavyotakiwa kufanya. Na kwenye polisi hiyo tunasema Kunduchi inakuwa salama, inakuwaje salama? Tulikuja na hiyo sera ya polisi jamii. Polisi jamii ni nini? Kwa lugha rahisi kabisa ambayo hatahitaji msomi mwingi. Polisi jamii maana yake mimi na wewe tushirikiana kutokomeza uhalifu. Kwa tafasiri rahisi kabisa ni hiyo tu. Mimi na wewe tunashirikiana kutokomeza uhalifu. Tunatokomezaje uhalifu? Kuna namna nyingi za kutokomeza uhalifu. Mfano, wewe ukanipa taarifa mtu fulani pale ni mhalifu anafanya hivi na hivi na hivi, au ana bunduki au ana hivi, ile ni moja sehemu ya kutokomeza uhalifu. Maana si nitamshughulikia ile kutoa taarifa. Kwa maana hiyo basi, hiyo naianza moja kwa moja. Kwa maana kutoa taarifa, mimi natoa kwanza namba yangu ya simu kwa wale ambao hawana. Kama wanayo haya, shikeni namba yangu ya simu ili tuendelee. Namba yangu ya simu 0717 15 40 95. Unaweza kaandika Afande Maunja, kaandika polisi kata au Inspector Maunja, yote maana inakuja ni ile ile tu. Dhumuni letu ni kutokomeza uhalifu. Kwa maana hiyo basi, unaweza kuwa una shida kumkaripia moja kwa moja au unamuona huyu mtu ni hatari. Kitu pekee ambacho unataka kufanya wewe ni piga simu. Uweze kupiga simu, tuma message. Kuna watumiwa wengine ni watumiwa wababe mtaani, wako mtaani na hiyo ni wababe. Yaani kuongea haraka haraka tu hivi au kumkaripia hivi uwezi, unaogopa. Hata message nayo unaiogopa, kwani anaiona simu yako? Wewe tuma message. Kulikuwa kuna wahalifu, rudi ile namba. Namba ya simu 0717 15 40 95. Imekaa sawa? Haya. Kwa hiyo hiyo ni mbinu moja wapo ya kutoa nini? Kutoa taarifa. Lakini hata hivyo, jukumu lingine Kwenye kutokomeza uhalifu ni kutoa elimu. Kwa hiyo nilipewa jukumu la kutoa elimu ili watu wafahamu uhalifu na namna jinsi gani ya kupambana nao. Lakini pamoja na hivyo pia kuondoa taharuki kwenye jamii. Yanapotokea matukio mbalimbali, jamii huwa inapata taharuki au inaongezea chumvi. Kwa hiyo mama huyu anachanganyikiwa, huyu anachanganyikiwa kwa matukio mbalimbali, sio tukio moja tu. Tumeshakutana na matukio mengi ya mtindo mbalimbali, sio hili tu. Kama mnavyofahamu zamani, si unaweza kuna sikia habari kuna popo bawa, si ndio kwa hivyo? Na watu kwa kichwani kwamba kuna popo bawa, si ndio ilikuwa inaaminika hivyo? Na mpaka mtaa kuna mtaa unaitwa popo bawa sasa hizi. Lakini ilikuwa ni taharuki tu, wala hatukuona kile tukio. Wala hata kuna kesi iliwahi kufunguliwa kwa sababu ya tukio kama hilo. Ila tu jamii ilifanyaje? Ilipata na taharuki. Hivyo hivyo hata tulikuwa tunasoma zamani, tulikuwa darasani. Karibuni jamani, mnaongea kwa mnaangalia kwa mbali. Karibuni kikao cha wananchi. Kuna taharuki. Sawa? Tulikuwa tunasoma zamani, tuko shuleni tunasoma. Imekuja gari ya wazungu, sio anataka kutoa elimu gani? Tunaambia kuna unyonya damu. Wanafunzi tunakimbia tu. Watu kuna madirishani, watokea wapi? Nini hiyo? Ilikuwa ni taharuki kwa sababu ya taarifa za uongo. Sasa polisi wamegundua hilo. Wakaamua watoe watu ambao wanaweza kuwasiliana na polisi moja kwa moja. Kuna sehemu ninafanya huduma ile ya kijamii kabisa kabisa, na kuwa sehemu yenu. Sisi tunaona kwa wale ambao wanahudhuriaji matukio mengi, sasa tunaonana kwenye misiba, kwenye sherehe, kwenye harusi, ingawa zingine nashindwa kuhudhuria, sijachangia, ile zingine naenda, basi hivyo. Si ndio? Kwa nini ingie kule? Kwamba nifikike kirahisi, kila mtu anifikie mimi kirahisi. Aniambie changamoto zilizo kwenye jamii yetu, ili tuone tunaweza gani kutokomeza uhalifu. Tunaelewana mpaka hapo? Haya. Kwa nini leo nimealikwa kwenye hili jambo? Mheshimiwa kwenye nani yake, kwenye ajenda zake ameniambia kuna issue ya ulinzi na usalama. Kwenye ile ajenda ya ulinzi na usalama, inawezekana wengine wamepata nafasi ya kusikiliza, wengine inawezekana hawakupata hii nafasi ya kusikiliza. Sasa mimi nitoe tu vile vichache ninavyo viamini. Mmeona jamani wewe? Si muona watu wamesimama kule nje, wanataka kusikiliza, ila wanaona haya kuingia. Si ndio? Kwa hiyo wameamua kuondoka nilivyowaita. Siri naelewana si? Hawa ndio Watanzania wako hivyo. Yaani haya ni usu. Awi! Ila akipigwa panga, yeye ndio wa kwanza na si unaona nyinyi mlivyo hapa, akipigwa mtu panga hapa, nyinyi mnaokuja pale kituoni pale, nyinyi ni wachache mlihudhuria kikao. Wanakuja watu mpaka 15. Si unaelewana? Kwa hiyo ina maana kwamba tukae sehemu ya wazi, ila yeyote anayepita hata kama anataka kusimama kwa mbali aone, asikie. Tunaelewana mpaka hapo? Awi. Haya. Sasa kuna sera moja hapa tunaita ya ulinzi shirikishi. Nilimsikia mheshimiwa hapa, ingawa sikupata utambulisho, nilichelewa, samahani kwa kuchelewa, ila nilisikia kijadili hivyo vitu. Haya, tunapozungumzia mambo ya ulinzi shirikishi, inaweza kuwa ni habari kubwa kidogo. Ile polisi jamii ile, tukisema polisi jamii ni kitu gani, kimetoka wapi? Polisi jamii ni hii hapa. Katika jeshi la polisi kuna vitu tunaita kamishna, ziko 8. Kuna kamishna moja inaitwa kamishna ya polisi jamii. Yaani IGP yule anazungukwa na makamishna 8. Kuna kamishna yule wa Zanzibar, kuna kamishna wa upelelezi, upelelezi wa kisayansi ya nini, kuna wa masuala ya utawala. Sawa, zimepangwa hivyo, ziko 8 zile kamishna. Kamishna moja hapo inaitwa polisi jamii. Sasa kwa polisi jamii imegawanywa, yule kamishna anaitwa Afande Shilogile, kamishna Shilogile. Yeye pale ametengeneza makundi mawili kamishna ile. Kuna inahusiana na masuala ya dawati, ukatili kwa watoto, kuna nyingine inahusisha mambo ya ulinzi shirikishi na mambo ya kampuni binafsi za ulinzi. Sasa zimeenda kutoka level ya taifa, level ya mkoa, level ya wilaya, imefikia mpaka kwenye level ya kata. Kwa hiyo wameniteua mimi, utaenda kusimama kwenye kata. Kwa maana hiyo basi, ukiniona hapa nimetokea hapa, nimetoka kamisheni ya polisi jamii. Ukiniona niko pale mambo mkuu wa kituo, si ndio? Ile ni kamisheni ya utawala. Kwa hiyo nimeishikia tu ile, lakini sio kamisheni, kamisheni yangu ni ya polisi jamii. Tunaelewana mpaka hapo jamani? Haya. Sasa kwa maana hiyo basi, tunapozungumzia habari za ulinzi shirikishi, kumbuka tunazungumza kwenye sera zile za jeshi la polisi zilizoko kule juu kabisa. Lakini kwa wale ambao tunasema ni makada wa CCM, nadhani mnafahamu Kwenye sera zao kule walizungumza habari hizi za polisi jamii na ulinzi shirikishi, na wananchi wa kawaida ilibidi, sababu ni sera ndio chama kilicho madarakani kwa sasa hivi, hiyo ni sera yao, na sisi tunataka tutekeleze zile hoja zao, basi tunazifanyaje? Tunatekeleza. Kwa hiyo kutekeleza kwenye zile hoja, kwa nini ilianzishwa polisi jamii? Baada ya kuonekana kwamba katika mtaa kuna uhalifu unatokea, alafu kama vile wananchi kama wanakuwa hawanashindwa kutufikia polisi kirahisi. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ilibidi polisi watengeneze mbinu rafiki ili muweze kutufikia kirahisi. Na ndio maana nipo karibu na nyinyi hapa. Sasa kwenye polisi jamii kule ndo kuna hiyo ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi ni nini? Mimi na wewe tunashirikiana tukomeze uhalifu. Na ili tukomeze uhalifu tunafanyaje? Moja ya sera zetu ni kutengeneza nini? Vikundi vya ulinzi shirikishi. Mheshimiwa mjumbe, una askari wangapi? Ulinzi shirikishi. Haya, ni wachache sana. Kwa kawaida walinzi wachache wanatakiwa wawe 7. Lakini tunataka tunapendekeza 12. Kwa nature ya Dar es Salaam, mjumbe mmoja, sisi tulikuwa tunafundisha balozi tunaambiwa na nyumba 10. Haya, balozi uko na nyumba 10. Maana kama tungehesabu 1 2 3 10 wameisha. Sio? Lakini huku sio na nyumba sijui 300 sijui. Sasa mheshimiwa, una nyumba ngapi? Si milioni sijui. Kwa hiyo maana kwamba huku ukisema eti tuweke walinzi watatu au wanne hawawezi kudhibiti uhalifu. Sababu eneo wilaya yake tayari ni kubwa kulingana na nature ya watu wanaoishi kwake. Tofauti na balozi wa kule nyumbani kule, nyumba moja hapa, nyingine kule, nyingine kule. Kwa hiyo ni rahisi kulicontrol ile eneo. Ila hapa tunahitaji hao walinzi. Hao walinzi wote unaona wanaokuwepo kwa mjumbe wa balozi, kiongozi wao mkuu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, ambaye ni nani? Ni mwenyekiti wa serikali za mtaa. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo sisi ndio maana tunasema mimi na mwenyekiti waalikwa kwenye hiki kikao, kwa maana kwamba tuje kushirikiana tutoe taaluma kwa wananchi. Sawa mpaka jamani? Sasa vikundi vya ulinzi shirikishi tunatakiwa angalau kuanzia 7 kwenda mbele. Kwa hiyo naomba nategemea utafanyaje? Utaboresha. Asante. Lakini pamoja na kuanzisha hivyo kikundi vya ulinzi shirikishi, hao walinzi shirikishi wanatakiwa walipe posho. Tunaelewana mpaka hapo? Hiyo posho mtakubaliana kulingana na hali ya maisha ya eneo lenu mnaloishi. Hatuwezi kuambia wewe utoe ulinzi shirikishi kama wale watu wa Bahari Beach au wale watu wa kule Kilongawima. Kilongawima wamegawanyana wale mabalozi wale wajumbe wale tusema wamegawana yale majukumu. Pale Kilongawima maisha yamepishana. Kuna mtaa fulani wanalipa 100,000 kwa mwezi. Ila wao walikodi kampuni ya ulinzi. Wameweka kampuni ya ulinzi inafanya doria na wameweka mpaka na bunduki, yani wanafanya doria na wakiwa na bunduki. Lakini mtaa mwingine watu wamejitoa kama mtaani kwenu. Wao wanachangishana shilingi 10,000 kila nyumba inaenda. Kuna maeneo mengine watu wanachangishana shilingi 5,000 5,000. Kuna maeneo wanachangishana 3,000 3,000. Kwa huku mimi nadhani kaya ya mwisho kabisa inachanga shilingi 2,000. Kwa hapa tunaita nini hapa? Hapa Mtongani tena kipande fulani kile ambacho kiko squat sana kile ndio wanachangishana shilingi, ila wako wengi, kwa hiyo wanaweza kufanya huo uchangishaji. Kwa maana hiyo basi mimi siwezi kuwalazimisha mchangishe shilingi ngapi, ila sheria inaniambiaje? Sheria inasema hivi, unatakiwa ukalinde au uchangie kiasi fulani cha pesa mlichokubaliana. Inaona kama hauwezi kulinda basi changia fedha. Na mimi naamini iko hivi kwa sababu kuna mwalimu hapa anatakiwa asubuhi adamke akaende akafundishe. Je, ukimwambia huyu yeye akalinde, Mungu wangu, watoto watafundishwa kweli? Maana mimi nadhani mimi mwenyewe na uzoefu wa kukesha. Huwa najiona hali ninayokuwa nayo asubuhi. Hivi kwa mazingira hayo nitaweza kumfundisha mtu? Hapana, si ndio manake? Kwa hiyo tunamruhusu mwalimu hapa, mwalimu wewe usiende kulinda. Hiyo tutachangia kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya fanye kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo ndio tunafanya hivyo, kuna madaktari, kuna nini, kuna watu mbalimbali. Kwa hiyo wachache watakaoamua kujitolea, maana kuna posho fulani ambayo atakiwa afanye, achangie. Kuna watu wengine wenyewe wanajiaminiki kwamba wao wanaweza wakaishi bila kushirikiana na mtu yeyote. Hilo jambo haliwezekani. Tuna tofauti kubwa sana kati ya Watanzania na jamii nyingine yoyote duniani. Watanzania ni Watanzania tu. Tumefundishwa hivyo kushirikiana, umoja ni nguvu. Tunaelewana mpaka hapo? Tumefundishwa hivyo maisha yetu yote. Kwa hiyo anaweza usifanane naye kwenye imani, utafanana naye kwenye dini. Kwenye dini, si ndio? Unaweza kufanana naye kwenye dini mkafanana kwenye kabila.
Mnaweza msifanane kwenye kabila, mtakutana tu kwenye michezo. Sisi tunaelewana sisi. Kuna sehemu ambayo mtakayoshare. Kwa hiyo umoja unakulazimisha tu lazima uungane naye. Ampatani kwenye siasa kweli. Lakini tunashare nguzo moja ya umeme hapa. Huyu akipigwa shoti na mimi ya kwangu inaungua huko. Sisi tunaelewana sisi. Kwa hiyo maana yake kwamba ni lazima fanye tuendelee kushirikiana. Huyu akivamiwa na majambazi, maana yake mimi ndio nategemea fanyaje? Kukusaidia au kuja kumuokoa. Ndio hivyo hivyo tunavyokwenda. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu akivamia majambazi mimi nikikaa kimya, maana nayefuata ni nani? Ni mimi. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo tunaishi kwa mtindo wa kushirikiana. Kwa maana hiyo basi tunatakiwa tuchangie hiyo michango. Tunaelewana wananchi wenzangu? Au hii? Sawa. Mimi kufika nyumbani kwangu kuna karatasi kimedunda kimejaa hivi. Kibu. Na hawajui nafanya kazi gani. Naomba mnisamee tu. Kule mimi kule sio eneo langu la kazi. Sio, ni nyumbani kabisa. Na watu hata hawajui mimi nafanya kazi gani. Sababu nilishafika na tabia za kipelelezi. Ila huku ndio unaona anapita anatembea na uniform. Huko nyumbani huko sio rahisi kunigundua. Au hii? Kuna vile mbaya zaidi siishi wilaya hii, basi sina sababu ya kuwa na uniform kule. Ila hakuna atakayenizuia nisivae. Tunaelewana mpaka hapo? Ukifika nyumbani mimi karatasi zimejaa kibao. Ukifika tu eneo ulinzi tena wengine wakali kweli. Ndio hamna shida fani. Shilingi ngapi? 3000. Hii hapa. Naweka pale. Maisha yanaendelea. Mimi jamani si ni polisi. Na muda mwingine si ipo hapa. Mbona naendelea kutoa mchango? Najua kwamba huyu mlinzi shirikishi atanisaidia kwa namna nyingine. Wewe usiamini tu ulinzi shirikishi kwa ajili ya nini? Kwa ajili kwamba kupambana na majambazi. Nyumba inawaka moto saa 7 za usiku. Nani aliyoko nje? Kama sio yeye ulinzi shirikishi. Sisi tunaelewana si? Kwa hiyo maana tunataka kufahamu. Unatoka zako kazini huko umechoka vile. Jamani, napigwa. Napigwa na baba nani ananipiga jamani. Anakuja kukuokoa pale kwa muda ule ni ulinzi shirikishi, asikudanganye mtu. Kwa sababu yeye ndio aliyoko nje muda huo. Kwa hiyo ulinzi shirikishi wanatusaidia mambo mengi. Tunaelewana mpaka hapo jamani? Awi. Haya. Tuchangishe fedha ya ulinzi shirikishi kwa sababu usipotoa na kulinda utaki, maana nimeambiwa nikukamate. Na mimi sipendezwi na hii hali ya kuja kukamata watu. Ila ikinibidi, itabidi nifanye, maana wewe utakuwa unashirikiana na wahalifu, ndio maana hutaki kutoa mchango. Ili ulinzi shirikishi ife, ili fanyaje? Wewe uendelee kufanyisha uhalifu, uendelee kutokea. Ndio tafsiri ninayo tafsiri mimi ni hiyo. Ongea hivi na nafasi nyingine itatokea. Aidha wewe ni kiongozi wa kisiasa au ni kiongozi wa dini, unapewa nafasi ya kukaa na watoto wengi au kukaa na wazazi, usiache kumwambia hilo. Usimuonee mtu haya. Umpata nafasi kwenye sherehe, umepewa maiki, zungumza, usiogope. Maana tusipofanya serious tutapoteza kizazi chetu. Awi. Awi. Haya, nikisema makusudi makusudi nasema makusudi. Makusudi makusudi. Makusudi makusudi. Usipotoa hela ya ulinzi, usipohudhuria vikao vya shule, kutokumfundisha mwanao kuhusu mambo ya ukuaji, kutotoa huduma muhimu za mtoto, ukatili kwa watoto. Asanteni, Mungu awabariki. Karibuni, mwenye swali lolote anaweza kaniuliza.
Asante kwa nafasi nyingine. Mimi pia na mimi nauliza swali kuhusiana na hayo makamali hayo. Hayo makamali sio kwenye maduka tu. Kuna watu wametengeneza kama frame au wametengeneza kama ni sehemu labda ya biashara fulani. Utakuta wameweka mapazia milangoni au milango inafungwa, lakini ndani unakuta kuna watoto kibao. Kuna watoto anaweza akatoka nyumbani asubuhi humuoni, lakini kumbe amekwenda kujifungia sehemu kama hizo, anajumuika na wenzake wako kwenye hizo kamari. Naweza nikasema na mimi ni mwathirika mmojawapo, na mjukuu wangu ananisumbua sana. Afande, nitakuletea. Sasa hawa vijana ni wengi sana, wadogo wadogo, unawakuta wako kwenye maeneo kama hayo. Hizi leseni zinatolewa na nani kwa watu kufungua maeneo ya biashara wakaweka mashine kama hizo? Hakuna kitu kingine, ni hizo mashine tu ziko mle ndani. Kuna vijana wanaochezesha hizo kamari. Sasa unakuta watoto wengi wanakusanyika, yani mtoto anaweza kaenda asubuhi labda akarudi kama saa hizi, tangu asubuhi haonekani nyumbani. Sasa hizi mashine pia zinatuumiza sana. Tulikuwa tunasema labda ni hizi wanazoweka kwenye mabaa au wanazoweka kwenye ni, hapana. Kwenye mabaa zipo sawa, lakini ni watu wazima wanakwenda na watoto. Nadhani sasa hivi wenye mabaa wamegundua kwamba watoto hawaruhusiwi, lakini kuna maeneo kama hayo.
Unakuta fremu iko pale imefunguliwa, unaona, lakini unaona vijana wako ndani, kuna mapazia milangoni. Sasa watoto wako mle ndani. Mimi ningeomba afande, ili swala mlifuatilie kwa karibu zaidi, ili kuweza kuwanusuru hao ambao hata akili inahamia huko huko. Kwa hiyo hata akili ya kwenda shule wanakuwa wanawaza kwenda kwenye hayo magemu kwenda kucheza, na watajifunza na mambo mengine zaidi huko huko, sio game tu. Watacheza na watajifundisha kuvuta bangi, watajifundisha kuvuta sigara, watajifundisha na michezo mingine, na pengine hata hiyo ya kulawitiana, kwa sababu unaweza ukakuta ni watoto wa kiume pekee.
Polisi. Kinachosababisha wananchi wengi wameacha kutoa taarifa jeshi la polisi, polisi wanatoa siri kwamba fulani kaniambia hili na hili na hili. Unakuta mambo mengi tunaacha kusema kwa sababu ukisema tu hawafichi wao, sijui wamesomea hivyo, hawasema, yani huwa hawafichi, hawana siri. Mimi fulani ndo kaniambia hizi habari. Sasa matukio kama haya yanayotokea, kwa mfano watoto wanajifungia ndani wanacheza kamari, watu wengi wanaona, wanafahamu. Inawezekana polisi hafahamu, lakini wananchi wanafahamu. Wanachokiogopa mara nyingi ukitoa taarifa za kihalifu sehemu yote, kwa kuna sehemu kuna uhalifu, kuna jambo fulani linaendelea, polisi anaenda kumwambia mimi nisingejua kama sio fulani. Hili swala nataka nijue, afande, polisi mnafundishwa kwamba mkipokea taarifa kama hizo ni lazima mzungumze aliyeleta hizo taarifa.
Muungano wa Tanzania. Asanteni. Awi. Poleni kwanza nimetumia muda mwingi sana, lakini acha niwaelezee. Naanza na swali la mwisho. Polisi wanatoa siri. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, acha niwaambie kitu kimoja ambacho ni moja katika sehemu ya maadili yetu. Yaani nataka kusikia tu wimbo wetu wa maadili tu unavyosema. Sitatoa siri isipokuwa nitakapolazimishwa na sheria. Tafasiri yake ni kwamba muda huo ni mahakamani au ni kwenye nini? Kwenye mahakama. Lakini na mazingira yenyewe yako, sheria kule nayo imenipa kinga tena. Sitaki kumtaja msiri wangu. Sio, umenielewa? Kwenye jeshi la polisi kuna sheria zinazotudhibiti sisi. Yoyote atakayelopoka siri zilizofika pale, sheria inamshughulikia. Na taarifa hizo zilikuwepo zamani labda, lakini mashahidi ni wengi hapa. Toka mwaka 2022 niko hapa. Hatujapata tena kesi kama hiyo tena, kwamba kutoa siri uliyopewa na mtoa taarifa ni kosa kisheria. Haturuhusiwi kusema hicho, hatutakiwi kulopoka hicho, na ikibainika utachukuliwa hatua kali za kisheria kwenye kampuni yetu, kwenye idara yetu. Haturuhusiwi kuongea taarifa za siri tulizopewa na wananchi ili kudhibiti uhalifu katika jamii. Kwa hiyo kaka, ondoa shaka, taarifa ilete na tutafanyia kazi. Wewe nitumie taarifa mimi, message zinakuja kwangu mimi. Huku mimi na connection kubwa ya watu ambao wanataka kufanya kazi hiyo. Mimi navumpa sisemi kama ni nani alionipa taarifa mimi. Kuna majambazi kwa wanatusumbua hapa katikati hapa, nimepigiwa simu na msiri, nikamwambia fulani na fulani nendeni sehemu fulani kuna tukio hili na hili. Maduka haya ni hivi. Sio kama mfano hii, sinaona hii ni baa. Huyu mwenye baa wamepewa leseni wa kufanya hizi biashara. Wenye baa hizi wamepewa nafasi ya kuchezesha zile mashine, wanafanya biashara. Zile kampuni zimepewa vibali hivyo. Na pia wamewekewa watoto wanaoweza kuja kucheza kwenye hizo klabu. Kama tunavyofahamu, mara nyingi zile kamari sio sehemu ya chanzo cha mapato. Ni nini? Kamari ni sehemu ya burudani kwenye klabu kama hivi. Yaani anacheza huko, wengine wanashindana labda kucheza pool table, si ndio? Wengine wanashindana kucheza si draft, wengine wanacheza hizo nini? Hiyo darts, wengine wanacheza hizo tunasema nini? Hizo mashine hizo nini? Slot machine zile, si ndio? Kwa hiyo sasa huku wanakuja watu ambao wana vyanzo vya mapato na wamekuja kwa ajili ya starehe. Sisi tunaona. Kwa hiyo sio chanzo cha nini? Cha mapato kwa wale watu wanakuja kucheza hapa kwenye hii klabu. Sawa mpaka hapo? Kule kwenye maduka hakuna duka linaloruhusiwa kufanyisha hiyo.
Hakuna sheria inayoruhusu, sababu pale sio kwa ajili hapajaandaliwa kwa ajili ya shughuli hizi. Tunaelewana mpaka hapo? Na watu wanajenga sima vibanda, wanaweka mapazia mengi kule. Watu wametengeneza kwa ajili ya nini? Zile tunasema game PlayStation. Zile PlayStation wamepewa muda wa kuanza kuchezesha. Kuna muda ambao wamepewa na manispaa kucheza zile PlayStation. Okay, PlayStation siwezi kusema ni mbaya kwa sababu zinaweza kukuza akili za watoto wetu, lakini ni kuanzia saa ngapi? Sio, unaelewa? Kuna muda ambao wamepewa wa kufanya hizo PlayStation. Nadhani PlayStation unaelewa mama? Ehe. Zile zinatusaidia kama vile ndio maana watoto wetu wanakuwa na uwezo mkubwa wa kutumia simu, kutumia mitandao, kusavua, kuchangua changamoto mbalimbali. Juzi kati hapa nimepoteza dokumenti yangu fulani hivi. Nipe mwanangu, sina nani, sina, nataka loss report. Kashika simu, kashika simu pale, kabonyeza bonyeza pa pa pa. Kanipa saidia, nimepata print nini? Loss report. Nikachukua nikaanza kufanya. Siri, tunaelewana mpaka hapo? Ina maana kwamba simu hizi ndio wanajifunza kupitia humo. Lakini kuhusu kucheza makamari kwenye mabanda hayo, hapana. Hiyo hairuhusiwi. Hiyo hairuhusiwi wala sheria haiwaruhusu. Sawa mpaka hapo jamani? Kwa hiyo ina maana kama kuna changamoto kama hiyo, ina maana tunatakiwa tuipiganie kwa sauti kubwa. Tunaelewana? Ujumbe wenu umefika, nitawasiliana na operation officer ambaye anashughulika na hayo mambo moja kwa moja ataenda. Mimi si niko hapa na kaimu iko kituo hiko. Pia najua kuna timu gani nitakayoitumia ili kushughulika na hilo jambo. Hatuwezi kukubaliana na uhalifu wa mtindo huu. Tusije tukapoteza kizazi chetu. Tunahitaji watoto wetu wakue kiakili ili waweze kutufanyia maendeleo zaidi siku za usoni. Kama vile unavyoona walioko viongozi sasa hivi, wazazi wao wa nyuma walifanya walikuwa kwa serious, ndio maana tumepata hao viongozi huko sasa hivi ndio wanatuongoza.
Hapa kati Tegeta amezungumza mambo mengi mazuri kwa wananchi, msio mna hofu wala msio mna wasiwasi tena juu ya habari ya utekwaji wa watoto. Hizi ni habari watu wanakaa kulizusha ili ionekane jeshi la polisi alifanye kazi au serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan haifanye kazi. Jibu sio kweli. Afande kamanda amesema mambo yako shwari. Labda kidogo aongee neno moja tu ili muweze kufarijika na maneno yake mkuu wetu wa kituo cha polisi cha kati hapa Tegeta. Karibu mkuu wa kituo.
Asante sana. Asante ndugu mtangazaji. Naitwa Assistant Inspector Alfred Baunja, ni polisi wa kata ya Kunduchi. Ni kweli kulikuwa kuna taharuki katika mtaa wetu, mtaa wa Tegeta. Tegeta ni sehemu moja kati ya mitaa ya kata ya Kunduchi, na kulikuwa kuna taharuki za kwa maana kuna watoto wanatekwa, na kwa mfano shule ya msingi Piusi na shule ya msingi Tegeta ilisemekana kuna watoto karibu 7 wamepotea, hawapo. Lakini baada ya kufuatilia kwa kina, kile kituo vituo vya polisi hakukuwa na taarifa yoyote juu ya hiyo, wala hakuna mzazi alikuja kuripoti mtoto kupotea. Hivyo kuna mtu tu alitengeneza taarifa mtandaoni ikazagaa kuonyesha jambo hilo, lakini mpaka sasa ninavyoongea hakuna taarifa.
Angaza Maisha na Saadati TV.